Baadhi ya wanawake wamekuwa wakipata changamoto ya kupata mtoto na sababu ambazo zinapelekea changamoto hizi ziko nyingi. Sasa kwa siku ya leo ninamtembelea Dr. Mpagama, tutakwenda kuzungumza kidogo kuhusu baadhi ya changamoto ambazo zinasababisha wanawake washindwe kupata mtoto na hasa kwenye kile kitu ambacho tunakiita Rhesus factor ambacho daktari atakwenda kufafanua zaidi ni kwa namna gani hii Rhesus factor inaweza ikasababisha mwanamke kuweza kupata changamoto sana kupata mtoto, na mbaya zaidi ni kwamba hii Rhesus factor inakuwa na madhara zaidi pale ambapo mwanamke anakuwa amewahi kutoa mimba kipindi cha nyuma. Inavyokuja kufika wakati fulani anataka mtoto, inaweza ikawa changamoto kubwa. Mimba inaweza ikakaa miezi miwili, mwezi mmoja, alafu inakuwa inatoka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kweli kweli kwa mwanamke huyo kupata mimba. Kwa hiyo daktari atakwenda kufafanua zaidi. Fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii. Naomba bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, usisite kufanya hivyo, bonyeza subscribe hapo chini na bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. Daktari, karibu sana. Na watazamaji wa PDK Generation wangependa kufahamu haya maswala. Sasa ningependa kwa kuanza, labda ungemfahamisha kwanza anayetazama makala hii Rhesus factor ni kitu gani, kabla hatujaenda kwenye namna ambavyo inaweza ikaleta shida kwa mwanamke kuweza kupata mtoto. Hii Rhesus factor ni kitu cha namna gani?
Asante sana.
Naam.
Ningependa kwanza moja kwa moja kuzungumzia Rhesus.
Okay.
Tunamaanisha nini tunaposema Rhesus?
Naam.
Rhesus ni kundi la antigen ambavyo tunaviita ni vipengele vya kinga ya mwili linalopatikana kwenye uso wa chembechembe nyekundu za damu.
Okay. Okay.
Kuna watu wanaokuwa na Rhesus antigen kwenye damu ambao wao tunaita ni Rhesus chanya au Rhesus positive kitaalamu.
Okay. Okay. Aha.
Na kuna watu pia hawana Rhesus, ambao hawana Rhesus tunawaita ni Rhesus negative.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hali hii inaweza kuwa na umuhimu mkubwa wakati wa ujauzito, kwani inaweza kusababisha changamoto kubwa katika masuala ya uzazi, hususani mtu anaweza akapata miscarriage au anaweza akapata mtoto akafia ndani ya tumbo, au anaweza mtoto akafa haraka baada ya huyo mama kuwa, yes, ile mara tu baada ya kuwa amejifungua.
Okay. Okay. Ile mara tu baada ya kujifungua. Aha. Okay. Kwa hiyo kwa maneno mengine hii Rhesus factor au hii Rhesus tu tuseme ni ile kama mtu akipima kundi lake la damu anaambiwa ni A negative au A positive.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kale ka positive au negative ndio Rhesus factor yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio Rhesus factor. Ndio.
Aha, okay. Na inakuwa na inaleta changamoto ikiwa ya positive au negative.
Ikiwa ya negative ndio inaleta changamoto kwa sababu inakuwa hiyo blood haina kinga.
Mhm. Okay.
Kwa sababu ile kinga tunasema mtu positive ina maana kwamba ile kinga ya mwili ambayo ni Rhesus, ambayo ni kipengele kimojawapo katika damu, kwa hiyo chenyewe kinakuwepo ambayo ni Rhesus positive.
Okay. Okay. Aha. Ah, okay.
Ila ikiwa negative ina maana huyo mtu hana hiyo kinga.
Aha.
Ndio.
Aha. Okay, sasa hii inaweza hii hatari ambayo ipo mtu akiwa na hiyo RH negative inaongezwa vipi na tukio la mtu kama huyu mwanamke, kwa maana mengine amewahi kutoa mimba huko siku za nyuma, inaweza ikaongezaje ile hatari?
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Okay, sawa. Kitu kikubwa ambacho watazamaji mnatakiwa kufahamu wakati wa ujauzito, ikiwa mama ni Rhesus negative na mtoto anayetarajiwa kutoka ni Rhesus positive, amepata antigen kutoka kwa baba yake, so kuna hatari ya kutengeneza kinga mwili dhidi ya chembechembe nyekundu za damu za yule mtoto ambayo tunaita kitaalamu Rhesus isoimmunization au Rhesus incompatibility.
Mhm. Mhm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha matatizo ya mtoto mchanga. Anaweza akapata kitu tunaita hemolysis of the newborn, kwamba kunakuwa kuna uvunjwaji haraka haraka wa chembechembe zile za damu katika mwili wake.
Okay.
Kiasi cha kwamba inaweza ikamsababishia huyo mtoto kupoteza uhai wake au kufa haraka baada ya kuwa amejifungua.
Okay.
Ndiyo.
Aha. Sasa hatari ya kati ya ambaye amewahi kutoa mimba na ambaye hajawahi, ile difference inakuja namna gani?
Okay. Sasa kitu hapo watazamaji mnatakiwa mfahamu kuhusu swala la kutoa mimba.
Aha. Naam.
Ikiwa mwanamke mwenye rhesus negative amepata mimba na mtoto anayetarajiwa kutoka sawa, anakuwa na rhesus positive, basi kutoka kwa ile mimba kunaweza kuongeza hatari ya kuwa na rhesus incompatibility katika ujauzito, kwa maana ya kwamba ile rhesus positive ya yule mtoto na mama ana rhesus negative.
Okay. Aha. Aha. Negative.
Kwa hiyo kuna chembechembe za damu za rhesus positive zinaingia kwenye mzunguko wa damu wa mama.
Aha.
Kwa hiyo zikiingia kwenye mzunguko wa damu ya mama, tayari ile damu ya mama inatengeneza kinga kulingana na kile kiumbe kwamba hiki kina rhesus positive.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikishatengeneza kinga, which means yule mtoto anaweza akatoka salama wa kwanza, ila mimba zinazofuata za yule mama tayari kuna kitu tunaita kwamba huyu mama ameshakuwa sensitized against na ile mimba ya kwanza ambayo mtoto alikuwa na rhesus positive.
Aha. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo ile mimba ingine, zile mimba zingine zitakazokuwa zinaingia, kwa hiyo mwili automatic wa yule mama utakuwa unafanya rejection, sababu tayari una recognize kwamba hiki kitu kinachoingia hakistahili kuwa katika mwili wake.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo huyo mama anaweza akawa anapata na repeated miscarriage au abortion za mara kwa mara au watoto kufia tumboni au watoto kufariki mara baada ya mama kujifungua.
Okay. Ah, kwa sababu alisha sensitize hizo ni antibodies ama tu.
Ndio. Sasa ile rhesus inapoingia inakuwa antigen.
Aha. Okay.
Sasa ikishakuwa sensitized inatengeneza antibody, ina maana kinga dhidi ya kile kitu kitakachokuja kuingia.
Ah. Aha, kwa hiyo huyu ambaye ametoa mimba bila kujijua kama yuko RH positive au negative, kwa bahati mbaya akawa yuko na RH negative, unakuta kwenye mwili wake tayari kuna antibodies against RH positive ambayo yote itakayoingia, mimba yote itakayoingia kwenye tumbo lake ambayo ni positive.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Positive.
Kwa hiyo huyu anakuwa sensitized, of which mtoto anaweza, yani akitunga mimba inaweza ikatoka, inaweza ikatokea miscarriage, na inatokea kwa sababu ya reaction ya hizi antibodies na
Sensitized. Yes, tunasema sasa hizo ni immunological, kwamba kunakuwa kuna antibodies zimeshatengenezwa against ya kitu kitakachoingia. Kwa hiyo sasa kile kinapoingia na kina rhesus positive na huyu mama ni rhesus negative na ameshakuwa sensitized akatengeneza ile antibody, which means zitaenda kureact.
Ah, Okay.
Kienda kureact, mwili automatic utareject kile kitu ambacho kinataka kuingia au kimeshaingia.
Aha. Aha.
Yes.
Okay. Na ni sasa hawa kwa mtu ambaye let's say ameamua kupima damu yake ameshajigundua yuko RH negative.
Ndio.
Kitu ambacho kinafanyika ili aweze kupata kutunga mimba na hiyo mimba iweze kukua mpaka kufikia miezi 9 na kujifungua salama ni kitu gani kinafanyika?
Okay. Kwa kawaida kitaalamu kwamba mama yoyote anayekuja, kitu cha kwanza tunapima kipimo kinaitwa Coombs test, ambayo hii Coombs test inaweza ikawa direct au indirect.
Aha. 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 Okay. Okay.
Ila kwa wamama tunawapima Coombs test ambayo ni indirect.
Okay.
Sasa tukikuta tayari iko positive, hii inatuambia huyu mama tayari ameshakuwa sensitized, ameshakuwa affected.
Aha. Ah, okay. Either na kutoa mimba au ajali au okay.
Yes. Kwa inaweza ikawa alipata ajali au alifanya abortion bila yeye kujua, na kwa sababu hakujua group lake la damu, kwa hiyo automatic anaweza akawa ameshaingia kwenye group la kuwa sensitized.
Aha. Ah, kwa hiyo kitu cha kwanza nafikiri kuna haja sasa ya wote tu kwa ujumla kina baba na kina mama kupima damu ili wajue makundi yao ya damu pamoja na hiyo rhesus iko negative au positive.
Yes. Yes. Ndio. Au positive.
Ah, it's very important.
Yes.
Ehe, okay, unaweza ukaendelea huko kwa
Okay, nini sasa kinachofanyika hapo? Mara nyingi mama akishajigundua kwamba ni group lake la damu ana rhesus negative, kwa hiyo huwa tunashauri anatakiwa akibeba ujauzito, mimba inapofikia wiki ya 28 mpaka 34, anatakiwa apate sindano Ambayo Kiswahili tunaita RhoGAM, ila kitaalamu tunaita ni anti-D, ambayo anatakiwa achome ili kuzuia asije akapata hiyo sensitization.
Negative.
Ila pia tunawashauri wachome hiyo anti-D baada ya kujifungua, masaa 72 baada ya kuwa amejifungua.
Amejifungua.
Kwa hiyo huyo mama ataendelea kuwa salama. Ila pia kila mimba anapobeba lazima aendelee kupata hizo kinga. Na vile vile kabla ya ujauzito tunashauri pia apime kama bado hajawa sensitized au amekuwa sensitized, hata kama alipata hiyo kinga ya anti-D.
Okay. Tofauti ya huyu ambaye amekuwa sensitized na ambaye hajawa sensitized ni nini?
Okay. Ambaye hajawa sensitized ni ambaye tayari kwamba alibeba mimba na mtoto wake akawa ni rhesus positive, ila ile kinga ambayo aliyokuwa ameipata, kwa hiyo haiwezi ikaja ikatengeneza antibody kwa yule mama. Ambaye ameshakuwa sensitized, ina maana kwamba tayari ile rhesus positive ilishaingia kwenye system ya damu ya mama, kwa hiyo ikawa recognized kama antibody na kinga ikatengenezwa antibody kwa kiumbe chochote kitakachokuja chenye rhesus positive. Huyo mama tunamuita yuko sensitized. Na hata ukipima Coombs test utakuta pia yuko positive. Exactly.
Aha, alright. Kwa hiyo huyu ambaye hajawa sensitized, kwa ufupi, anaweza mtoto wake wa kwanza anaweza akajifungua salama.
Akajifungua salama bila shida kabisa.
Aha, ila hawa wanaofuata
Wanaofuata itakuwa changamoto.
Itakuwa changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa wale ambao labda anapata mtoto mmoja alafu baadaye hawa wengine mimba zinakuwa zinatoka, ni muhimu pia kucheki na upande huo.
Ni muhimu pia kucheki. Inakuwa ni continuous series ya kwamba kila mimba itakayoingia ni lazima kucheki kama uko sensitized, it is ongoing, kwa sababu inaweza ikawa incidental kwamba akapata sensitization katika mimba inayofuata. So tunaendelea kufanya serial monitoring ya kila mimba ili kuendelea kumkinga. Ndio.
Asante sana. Na una ushauri gani labda kwa jamii kuhusiana na hili?
Okay, hilo ni jambo la msingi sana. Na vitu kama vitano vya kuweza kuwashauri kina mama, mabinti wote wanaotarajia kushika ujauzito. Kitu cha kwanza ni upimaji wa damu. Ni muhimu sana mwanamke yeyote kabla hajaingia kwenye kushika ujauzito ajue group lake la damu na rhesus factor. Kwamba akiwa rhesus positive yeye yuko salama na hatapata shida yoyote. Akiwa rhesus negative ina maana kwamba ni vizuri sasa akawafata wataalam kumpa ushauri mzuri kulingana na group lake la damu ambalo ni rhesus negative. Ushauri wa pili ni ufuatiliaji wa ujauzito. Kwa hiyo mama yoyote ambaye ana rhesus ambayo imegundulika sasa ni rhesus negative, tunapenda kumfuatilia hasa katika mahudhurio ya kliniki na kuendelea kumonitor, na mimba itakapofikia wiki ya 28 mpaka 34 ili aweze kupata hiyo kinga ya RhoGAM ambayo ni anti-D. Na mpaka atakapojifungua ndani ya yale masaa 72 aweze tena kupata kinga ingine. Kitu cha tatu ambacho ningependa kuwashauri kina mama na mabinti ni matibabu. Ikiwa mama tayari ni rhesus negative, anabeba mtoto rhesus positive, daktari anaweza kuchukua hatua kuzuia athari za hizo tunasema rhesus incompatibility, yani magrupu ambayo hayawezi yakaendana. Kwa kumpa mama sindano ambayo nimeshaisema tunaita immunoglobulin G ambayo ni anti-D, ili kuzuia mwili kutengeneza hizo kinga mwili ambazo zinaweza zikawa against na kile kiumbe.
Anti-D.
Kitu cha nne ambacho ningependa kuwashauri pia kina mama ni elimu. Tunapenda kutoa elimu katika jamii, hasa hasa mabinti, wanawake, kwamba anapopata ujauzito na akaharibikiwa na mimba na alikuwa hajui grupu lake la damu na rhesus factor, ni vizuri sasa ndani ya masaa 72 awahi hospitali, aonane na daktari, amweleze bwana, mimba mimi imeharibika, ila sijui grupu langu la damu, na kwa sababu nimepewa elimu kuhusiana na rhesus negative inaweza ikawa hatari kwa mimba zinazofuata. Kwa hiyo nimekuja niweze kufahamu ili niweze kupata kinga nisije nikaingia kwenye changamoto la kuharibikiwa na mimba zinazofuata. Kitu cha mwisho ambacho ningeweza pia kuwashauri ni kufanya mazungumzo na wataalamu wa afya.
Okay.
Anapaswa kuzungumza na wataalamu wa afya kuhusu hali ya Rhesus na jinsi inavyoweza kuathiri ujauzito wao ujao.
Okay. Of which itawasababisha wasitoe kwa sababu kisheria pia nafikiri hawatakiwi.
Yes, kisheria, sheria ya Tanzania Medical Legal Act namba 151, 152 na 153 na Legal Act namba 267 ya Tanzania hairuhusu kutoa mimba, ila unless kuna indication ambazo mtu anatakiwa aweze kutoa, aidha kusave maisha ya mama, kwamba hii mimba ni hatarishi kwa maisha ya mama, kwa hiyo tunaamua kuitoa ili kunusuru uhai wa mama.
Kutoa mimba unless for medical reasons. Okay. Wa mama.
Kwa hiyo hiyo ndio sheria pekee inayoruhusiwa Tanzania.
Aha, kwa hiyo watu wasitoe mimba, mabinti kina mama wasitoe mimba unless imekuwa proven kwamba
Yes.
medical kabisa kwamba either watoe mimba ili mama asurvive au vinginevyo wakiiacha wanaweza wakampoteza mama pamoja na hiyo mimba vile vile.
Yeah, okay.
Aha, sasa kwa hiyo unachoshauri ni kwamba kabla ya kufanya uamuzi wowote ambao mtu baada ya kupata ujauzito anataka kufanya kitu fulani, aonane kwanza na wataalamu. Daktari, kwa kumalizia, nafikiri tumeshaidadavua hii Rhesus factor kwa kiasi chake.
Ndio. Ndio.
Sasa ningependa uwafahamishe watazamaji wa channel hii kuhusu kwa ufupi tu vitu vingine apart from hii Rhesus factor incompatibility na nini ambavyo vinaweza kusababisha aidha mwanamke akashindwa kupata mimba au akabeba mimba ikatoka, pamoja na changamoto zingine zinazowakumba wale ambao wanahitaji kupata mtoto.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza vikasababisha wakashindwa kupata watoto au mimba zikawa zinatoka?
Okay. Okay, sawa. Asante sana, nashukuru kwa swali zuri.
Naam.
Tumechambua vizuri kuhusiana na mambo ya Rhesus incompatibility na jinsi inavyosababisha kuharibika kwa mimba au watoto kufia tumboni au kufariki baada ya kuwa wamejifungua.
Naam.
Kwa hiyo kuna sababu zingine zinazosababisha kuharibika kwa mimba.
Okay.
Mojawapo ni utumiaji wa dawa ambazo tunaziita teratogenic drug au dawa ambazo zinaenda kuharibu ukuaji wa mimba.
Okay.
Hizi dawa kina mama wengi wa Tanzania wanapata mimba kwa tuseme ni accident, hawajaplani.
Anakuwa haja plan. Okay.
Kwa hiyo anaweza akapewa dawa kwa mfano ciprofloxacin kama kutibu UTI, ila hakujua kama ni mjamzito.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anajikuta anaanza kushangaa, mbona anaanza kutokwa damu, heavy bleeding na nini.
Aha.
Akienda kupima ujauzito anajikuta kuwa ni mjamzito. Kwa hiyo ushauri wa hapo tungependa pia wawe wanajiandaa kama ana plani kubeba ujauzito lini, ili iwe ni vizuri avoid kutumia hizo dawa.
Mjamzito. Okay. Hizo dawa ambazo zinaathiri ujauzito.
Ndio. Kuna sababu nyingine inayosababisha kuharibika kwa mimba ni maumbile ambayo tunasema shingo ya kizazi inakuwa haina uwezo wa kustahimili mimba, aidha ni fupi au ina upungufu wa viunganishi vyake ambayo tunaita ni collagen, ambavyo pengine alizaliwa na upungufu wa hivyo vitu.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo kadri mimba inavyokuwa, ile shingo ya kizazi inakuwa haina uwezo wa kuweza kuihold ile mimba na inaweza ikaporomoka.
Okay.
Sababu zingine ni utumiaji wa dawa kwa muda mrefu, chronic use, kwa mfano mtu mwenye matatizo labda ya HIV.
Okay.
Hizo zote ni dawa ambazo zinaweza zikasababisha kutrigger hiyo mimba kuweza kutoka.
Kutoka.
Magonjwa mengine kama sugu, kama kisukari, inaweza ikasababisha mama kuporomosha mimba au inaweza ikasababisha mtoto kufia tumboni na complications zingine.
Okay. Okay. Aha.
Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha kutoka kwa mimba au kuharibika kwa mimba.
Okay. Okay.
Nini kifanyike? Ni vizuri wakafika hospitali kuonana na madaktari, wakapata ushauri mzuri wa kinga dhidi ya hayo matatizo walionayo.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Kuna kitu kimoja nilisahau kukiongelea, hiki kinahusiana na mambo ya immunological.
Naam.
Kuna magonjwa ambayo tunaita ni autoimmune diseases.
Okay. Okay.
Kwa mfano, kuna kitu tunaita antiphospholipid syndrome, ambayo hii ni ugonjwa ambao unahusiana na autoimmune, ambao kama mama anao anaweza akawa anaharibikiwa mimba mara kwa mara.
Mhm. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vizuri akishaona kwamba anaharibikiwa mimba mara kwa mara bila kujua sababu ni nini, afike hospitali aweze Kupimwa na kujulikana shida nini na aweze kusaidiwa.
Okay. Aweze kupima. Okay.
Kitu kingine ambacho kwenye autoimmune kuna ugonjwa tunaita SLE ambao tunaita systemic lupus erythematosus, ambao hii tunaita autoimmune disease inayosababisha pia kuwe kuna immunological rejection ya kiumbe chochote kitakachoingia ndani, hasa wakati wa ubebaji wa mimba.
Okay. Aha.
Kwa hiyo tunawashauri kina mama anapopata hiyo adha afike hospitali aonane na wataalamu magynecologist waweze kumshauri nini cha kufanya na aweze kujifungua salama.
Okay. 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 Aha. Kwa hiyo na mtaani pia watu waache kuwanyanyapaa au kuzungumza maneno fulani ambayo sio mazuri, watu ambao wanakuwa wamechukua muda mrefu kupata mtoto au wanapata mimba zile zinatoka, inawezekana na hizi SLE na vitu vya namna hiyo.
Asante sana. Ndio, ndio,
Kwa hiyo cha kufanya ni kumsupport aweze kwenda kwenye vituo vya afya au hospitali, aonane na wataalamu waweze kumshauri accordingly baada ya kufanyiwa vipimo.
ndio, ni kweli kabisa.
Okay, basi daktari, nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kazi njema.
Ndio,
Wewe mtazamaji wa PDK Generation, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na ukisha subscribe bonyeza pia alama ya kengele ili uwe unapata notification pale ambapo tunaweka makala katika channel hii. Na ukiwa na swali lolote ambalo labda ungependa kwa wakati mwingine tumuulize daktari Dr. Mpagama, utatuandikia sehemu hiyo ya comment na sisi tutalifanyia kazi, tutamtafuta kwa wakati mwingine kulingana na muda wake, alafu tutaweza kufanya ufafanuzi hapa hapa ndani ya channel ya PDK Generation. Na kama umependa makala hii, usisite kubonyeza pia alama ya like hapo, ukashare na ndugu jamaa na marafiki wakapata hii elimu ambayo tumeitoa kupitia channel hii. Tukutane katika makala ijayo. Daktari, nakutakia kazi njema.
asante sana, karibuni sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana.